Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Jana Rais Magufuli alizungumza uwanja wa Taifa. Alizungumza, na katika mazungumzo yake mengi alikuwa na mnadi mgombea ubunge wa jimbo la Temeke, mwanamama, na akasema hivi: nileteeni huyu mwanamama, tena anapendeza, ni mweupe. Akija huyu kuninilia shida zenu, nitamsikiliza huyu kwa sababu ni mweupe kuliko nitakavyowasikiliza wanawake weusi. Namsingizia jamani, huyu nitamsikiliza zaidi kwa sababu ni mweupe kuliko wanawake, kuliko ninavyoweza kuwasikiliza wanawake weusi. Hiyo ni kauli ya mtu ambaye anatambua maana ya kuwa rais, au ni kauli ya mtu wa aina gani? Kwenye uchaguzi huu rais amekwenda mahali, alikuwa ameenda kumzika Mkapa, mnakumbuka. Wakati anarudi akasimama pale Rufiji akanunua jogoo shilingi 100,000. Sikuwa najua kuna jogoo wakubwa hivi wa 100,000, lakini akanunua jogoo wa 100,000. Akasema, akakabidhiwa yule jogoo, akamwambia yule aliyemuuzia jogoo, tena uje na nyumbani kwetu nikupe na mama yangu. Hayo ni maneno ya rais jamani. Nani anayeweza kusema maneno ya aina hiyo kwa mama yake, kuhusu mama yake? Nani anayeweza kusema kauli ya aina hiyo, uje nikupe na mama yangu? Anayeweza kusema maneno ya aina hiyo ni mtu wa aina gani? Na kila rais wetu, kila akipanua mdomo wake hivi kuzungumza, akitaja wanawake, lazima aseme mambo ya ajabu ajabu. Sasa mimi sijui shida ya rais wetu na wanawake, sijui. Isipokuwa naombeni wana CCM, hebu naombeni mtafakari kauli za huyu mgombea wenu wa urais kuhusu mama zenu, kuhusu dada zenu, kuhusu shangazi zenu, kuhusu wake zenu, kuhusu binti zenu. Huyu anayesema akienda mwanamke mweupe atamsikiliza kuliko akienda mwanamke mweupe. Hebu fikirieni wana CCM, ni mgombea wa aina gani huyu? Ninafahamu ana madaktari, anatembea na madaktari. Hebu hao madaktari wanaomzunguka rais watusaidie kutuambia rais wetu yuko sawasawa au kuna shida mahali. Mtu anayesema kwamba anayemuoza mama yake yuko sawa, hebu tusaidieni madaktari mnaomzunguka mheshimiwa mgombea yule. Manake ndiye ananiita mtu yule, yaani mgombea yule. Hebu watusaidie, watuambie mtu anayetoa kauli za aina hii juu ya kina mama wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.